Loan ni ile pesa ambayo unakopa na unalipa na fidia kidogo, lakini ile grant ni pesa ambayo umepewa pesa bure ambayo haulipi. So tofauti ni kwamba ile grant ni pesa ya bure wanapewa, kisha unapewa hizo milioni 2 zinaisha na hautalipa.
Aha.
Lakini ile loan ni pesa ambayo unapewa, alafu kila mwisho wa mwezi wanakukata na faida kidogo. So hiyo ndio tofauti ambayo iko.
Sasa kwa mfano hawa MCAs watapewa hela kamili ama wataambiwa nendeni mchague magari?
Wanapewa hela, lakini unajua kama ulishakuwa umechukua loan, sasa ile pesa ambayo umekatwa wanakurudishia, alafu ile ambayo imesalia hautalipa.
Naam.
Na wale ambao hawakukuwa wamechukua hiyo mkopo, basi watapewa hela, wanakuta wamewekewa shilingi milioni 2 kwa akaunti zao.
Aha.
Na wale ambao wameshachukua tayari wako na magari na walikuwa na service loans, basi hiyo loan inafutiliwa mbali na ile pesa ambayo umekatwa unalipa, unarudishiwa, na ile ambayo iko juu hautalipa.
Naam. Na kuna madaktari hivi majuzi na wauguzi walikuwa wanagoma kwa sababu wanataka tu wapewe risk allowances na pia mishahara ilipwe ambayo ilikuwa na amount to 2.8 billion. Hawa MCAs naona SRC imesema kwamba iko na 4 billion ambayo inapeana. Kwani priorities za serikali iko wapi, Martin Andati, kwa mwananchi wa kawaida ambaye anasikiza?
Priority za serikali ziko upside down, lakini unajua madaktari na wauguzi pia watu wa siasa, ma MCAs ni watu wa siasa. Sasa unajua hawa waliweza kutisha rais kisiasa na ikabidi lazima wasikize.
Aha.
Unajua wauguzi na kulikuwa na shida pia uongozi wa madaktari. Unajua ile kinara wao ni kama hakufanya ile consultation ya kutosha.
Naam.
Ukiongea na baadhi ya madaktari wanakuambia kwamba hakuitisha mgomo wakati unaofaa. Nilijaribu mimi kumshawishi kidogo hapa na pale, lakini kaona hashawishiki.
Naam.
Kwa hivyo ule uongozi, unajua tangu Oluga atoke pale akapewa kazi katika Nairobi Metropolitan, yule mwaboza kidogo ni goigoi, so angeweza.
Naam.
Unajua aliitisha mgomo siku mbili tatu, na siku ya nne tayari ashaingiza maji kwa tumbo.
Naam.
Sasa umesikia hata amepotea, haonekani. So yeye ni kama hana ile stamina, hana ile spine.
Aha.
Panyekuu kidogo amejaribu kushikilia, lakini naona serikali pia inajaribu kuwavuruga kupitia kwa national government na county government.
Naam.
Wanahakikisha kwamba ile pesa ambayo wao huwa wanapewa, unajua union zinategemea ile pesa ambayo members wanapata.
Naam.
Sasa serikali inatafuta mbinu ya kuangusha, imeangusha union. Tunaona hata KNUT imeshaanguka kwa ajili hawakati ile pesa ambayo wanatakana wakata walimu, na pia pesa ile wanatakana wakata wauguzi ndio wapatie union, hawakati. Sasa wanaambia union, wewe ukikuwa na mkataba na hawa manurses na wengine, enda mtafutane huko hivyo mlipane huko, na wanajua hiyo haiwezi fanya kazi.
Naam.
Kwa hivyo wameua ile check off system na kutumia hiyo sasa ni kama wameua hizo union.
Naam. Martin, kama MCAs walitishia rais na akawapatia car grant. Hivi majuzi youths ambao wako kwenye CRB walisema kwamba hawatapitisha BBI kama hawatatolewa pale kwenye CRB. Je, pia unaona kwamba rais ataitikia mwito ama ni kelele za chura tu ambazo zitazuia BBI kupita?
Ya hakuna mtu atawasikia, hiyo ni kelele tu. Unajua MCA ni a politically more organized, na unajua maneno ya siasa inategemea mmejipanga vipi, na unajua MCAs wana ushawishi pia mkubwa mashinani.
Naam. Naam. Aha.
Kwa hivyo na saa hii unajua hiyo mswada lazima wapitishe kwa ajili wakiangusha. Unakumbuka ile mswada wa Aukot, ile ya punguza mzigo iliangushwa katika county assembly, na wakati iliangushwa county assembly iko kisha namna hiyo.
Naam.
So hata rais na kinara wa ODM Raila wanajua wangecheza na MCA alafu mswada uende huko uanguke, basi mambo ya BBI inakwisha hapo. Kwa hivyo inabidi lazima wahakikishe kwamba MCAs wako on board na wanahakikisha kwamba wana support ndio iweze ikishapita kwa assembly 24 watatumana hiyo majibu kwa National Assembly.
Aha.
Na sasa kuna baadhi ya bills kama zile za kuweka wajumbe kuwa mawaziri hazihitaji kwenda katika referendum. Hizo zitapelekwa bunge, wanatengeneza, serikali inatengeneza miswada moja kwa moja na kupitia kiongozi wa wengi inapelekwa huko bunge na inajadiliwa na inapitishwa.
Naam.
Sasa hiyo watakuwa wametengeneza hatua kubwa, na zile zingine sasa itaelekea pande ya kura ya maoni ambayo inaitwa referendum kwa kimombo.
Aha. Kwa hivyo sasa hii kama wamerahisisha kazi yao wana BBI hawa.
Wanajaribu mbinu zote kuhakikisha kwamba inapita. Umeona hata Raila akizunguka kila mahali na rais pia.
Naam.
Hata jana anaenda kuona zile projects, akitoka huko lazima apitie mitaani akijaribu kuuza sera za BBI. Hata jana umeona ni kama walikuwa wanatega naibu wa rais, wanamtuma pale kwenda kusimamia ile IDEC, ile ambayo inahusiana na maneno ya ugavi wa pesa, na ile pesa ambayo walipeana kwa county wameongeza sasa inakuwa 37%.
Naam. Naam.
Sasa yeye juzi alikuwa anasema hamwezi peana 15%. Sasa yeye jana alikuwa anasimamia yale maongezi ambayo yamepeana 37%. Sasa unaona hapo ni kama wamemtuma kisiasa, yeye ataenda kusema ni vipi, ujuzi wewe ulikuwa unagawa 37% na juzi ulikuwa unapinga.
Ni kumtega vile. Alafu leo napinga.
Sasa unaona hapo inamweka mahali pagumu. Sasa wanajaribu mbinu zote kuhakikisha kwamba huu mswada unapita.
Ningependa uweze kusikiza sauti ya Uhuru Muigai Kenyatta hapo jana.
Jua mwaka ujao mimi naenda nyumbani. Mimi sina shida na hiyo. Sina shida. Lakini nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea hawatakuwa watu ya kunyanyasa na kuibia wananchi. Ama ni namna gani wenzangu? Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea watakuwa na hiyo roho ya kuunganisha Wakenya, sio kuwaganya Wakenya. Namna gani bwana? Kwa hivyo mwambie wale wanazunguka wakinitusitusi, mimi sija.
Hii statement ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta, Martin Andati, kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, inamaanisha nini? Maana ni nzito sana.
Unajua yeye anaongea katika mfumbo, na ukiangalia uhusiano wake na naibu wake ushasambaratika.
Naam.
Kwa hivyo hatujui kama ni naibu. Unajua kwa siasa za Kenya naibu ndiye anawekwa kama ati ndiye mwizi mkubwa. Ni propaganda ndio. Unajua kuna wezi wengine hata wakubwa kuliko yeye, lakini sasa unajua yeye ndiye amepewa hiyo tag, na wanasema ukitaka kuua mbwa unampatia jina mbaya ndio umuue.
Naam. Naam.
Sasa nafikiria hapo ndio anajaribu wamemshampea jina mbaya na limeshika. Sasa unaona vile anajaribu, rais anasema ni kama analenga yeye, kwa ajili Raila wako naye pamoja, kuna Musalia wako pamoja.
Naam. Naam.
Sasa inakuonyesha wazi bayana kwamba ni kama anajaribu kupiga naibu wake.
Kwa hivyo bila shaka huyu mwizi itakuwa ni Ruto labda.
Sasa unajua wanasema ile vile nimesema kwa kimombo, you give a dog a bad name then you kill it. Sasa yeye washampatia jina hilo kwamba yeye ni mwizi. Wakishampatia washabandika yeye, wakishakubandika sasa unajua yeye mbwa ukishabandika jina mbaya ndio unaweza kumuua. Sasa yeye washabandika hilo. Lakini yeye pia amejaribu kujitokeza kupigana nalo na haijakuwa rahisi. Unajua wanampiga na yeye anapiga, wanapiga wanarusha, anarusha.
Naam. Naam. Naam.
Na yeye si muoga, unajua hao wako na ile state machinery na wako na zile hela za serikali, lakini yeye pia ana wafuasi kiasi, na unajua wakati alishikana na Uhuru alitengeneza hela za kutosha na akatengeneza pia marafiki wengi kila mahali mpaka mlimani kwa rais, na ndio unaona hata linakera rais kwa ajili Ruto anaenda huko bila kupitia kwake.
Naam. Naam. Aha.
Sasa yeye anaenda na deal na viongozi na wananchi direct. Sasa kidogo inakasirisha rais.
Martin, kitu kimoja ambacho Wakenya waelewi ni kwamba rais bila shaka ashaonyesha kwamba hampendi Ruto, na Ruto naye pia anajibu yale mashtaka na kuja na kitu ambacho kinaitwa Hustler versus Dynasty narrative. Now, inakuwaje wanaishi kama kwenye nyumba lakini ni kama sababu ni watoto ndo mama anapigwa kila siku, lakini anasema anakaa pale sababu ya watoto. Inakuwaje Uhuru na Ruto wanakaa pamoja bado na hawapendani na ishadhihirika? What is making them still stick together? Ni katiba ama ni haya ama ni nini?
Unajua ile kiti ambayo Uhuru wako nayo, Uhuru alichaguliwa rais, lakini hakuchaguliwa rais peke yake.
Naam.
Unajua ile katiba tuko nayo sasa hivi ile ya 2010 ni tofauti na unajua ile kiti ambayo Ruto ako nayo sasa hivi sio naibu wa rais, yeye ni makamu, ni naibu wa rais, si makamu wa rais, si kama wale wa zamani.
Naam.
Unajua wakati ile katiba ile ya 1963 ilikuwa inasema ile naibu wa rais anaweza futwa, makamu wa rais anaweza futwa na rais wakati wowote, na walikuwa wanasema kwa kimombo una serve ni kama waziri, you serve at the pleasure of the president, yani utendakazi wako Unategemea rais akikupenda basi utaendelea, kama hakupendi basi anakufuta.
Naam. Naam.
Unakumbuka hata kuna wakati marehemu Saitoti wakati mmoja alikuwa appointed na rais huko Limuru kwa barabara, na mzee Moi akasema kama mnataka naibu wa rais, makamu wa rais, kama hicho kiti kitaongeza sufuria za ugali kwenu, basi wacha Saitoti aendelee baada ya miezi 18.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hicho kiti hakikuwa na uzito, na yeye alikuwa anafanya ile rais anataka.
Naam.
Lakini unajua hawa walienda kwa ballot pamoja, na Ruto alikuwa running mate, na akakuwa wana maagizo.
Naam.
Unajua mbeleni Ruto alikuwa na chama chake na alikuwa amesema anataka kutafuta urais, na Uhuru akakuwa na chama chake kilikuwa kinaitwa TNA, Ruto akakuwa na URP.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wakatengeneza mkataba, na baadaye ambapo mi naona Ruto alianza kupotea ni wakati alijaribu kusindikisha, akasisitiza kwamba wavunje vyama vyao. Unajua yeye angebakia na chama chake ingekuwa vigumu sana hawa kumsumbua vile wanavyomsumbua sasa hivi, lakini yeye hakuona hilo, na nilishasema hiyo, nilikuwa kwa redio na kwa runinga ile walikuwa huko Kasarani wakifanya hilo, na nikasema Ruto atakuja kumbuka haya, na yamekuja kutimia.
Naam. Naam.
Sasa sheria, katiba vile iko haimkubali rais kufuta William Ruto. Sasa yeye hawezi mfuta, unajua hafurahii yeye, lakini kumuondoa ati anamfuta haiwezekani.
Naam. Naam. Ni ngumu sana.
Sasa na Ruto anajua akitoka kwa serikali hivi, unajua sasa hivi anatumia magari za serikali, anaishi huko Karen, mahali anaishi ni kwa serikali, anapata mshahara, anapata walinzi, anapata allowances, analipiwa stima, anapata kila kitu, natumia hata zile ndege za serikali.
Naam. Naam. Naam.
Lakini akitoka tu hivi kwa serikali, akifanya makosa atoke hivi, unajua sasa ile immunity inaisha, because yeye pia ni bado ya ile tunaita president, wako kwa ofisi moja.
Mambo yote yanakatika hayo. Naam. Naam.
Sasa ni vigumu sana kwenda hata kupeleka yeye kotini inakuwa ngumu, hata kunyang'anya yeye na kunyanyasa yeye kiasi inakuwa ngumu, kwa ajili amelindwa kikatiba.
Naam.
Sasa hivi akitoka hivi itamaanisha hawa sasa wamepata fursa ya kuweza hata kumpeleka kotini, watakuwa wamepata fursa ya kumnyanyasa. So Ruto anajua. Na pili, unajua waligawa serikali nusu na mara ya kwanza, na wakagawa zile ma PS na executive na zile parastatals wakakaa 50-50, lakini baadaye kwa ile arrangement ya pili kidogo Ruto alifinywa kiasi, hakupata mawaziri kama ile mara ya kwanza, na wakati alikuwa kwa serikali alikusanya hela.
Naam. Naam.
Kwa hivyo anajua na bado wako na watu wake huko kiasi ambao wanamsaidia kukusanya hela hapa na pale. Ndio unaona sasa Uhuru hafurahii yeye, lakini kumuondoa inakuwa ngumu. Ndio unaona hata kwa ile baadhi ya mapendekezo kwa BBI wanatafuta ile kiti ya naibu iondolewe, isikuwe deputy, irudi kama yule makamu wa rais wa zamani, ambacho hakutakuwa na uzito.
Inakuwa ngumu. Naam. Kama vice vile. Alafu hichi chama cha Jubilee tunaona kwamba mara kwa mara wanang'oa watu kwenye nyadhifa. Yule latest ni Kang'ata hapa hivi. Alafu wale senators ambao nominated pia waliweza kutimuliwa kutoka kwenye chama wakisema kwamba hawafuatii ama hawafuati zile principles na sheria za chama. What's their gameplay kama hawa senators ambao wametolewa?
Irungu Kang'ata, unajua hauwezi kuwa kwa Jubilee na ukue kwa kieleweke na ukue kwa Tangatanga. Sasa yeye kama kinara ambaye yeye ndiye alikuwa kinara wa wengi katika seneti, hauwezi kuwa wewe ndio unasukuma agenda ya handshake, because BBI imetokana na handshake, na tena ilhali huko kwa Tangatanga, unajua hapo unasema kwa Kiingereza you are conflicted.
Naam. Naam.
Lazima uamue. Unajua huwezi enda kwa Mungu na ukuwe kwa shetani wakati mmoja. Unaamua kama uko kwa Mungu ama uko kwa shetani. Sasa yeye hajaamua ako wapi, anataka kuendelea kukaa kwa handshake, akule hiyo marupurupu ya ofisi, na pia anauza agenda ya BBI ya Tangatanga. Hiyo haiwezekani. So hapo ilikuwa ngumu. Unajua walijaribu wakati aliandika ile barua na unajua kuna ile tunaita protocol. Kama wewe kama Irungu Kang'ata, wewe ndio kinara wa wengi katika Senate kwa upande wa serikali, so una access to the president. Na Irungu hahitaji, si kama mimi ama wewe ambao tukikuwa na maneno lazima tuongelee kwa redio ama tuongelee kwa magazeti ama kwa runinga ndio rais aweze kusikia yale tunasema. Yeye ako na access, anaweza pigia rais simu, waende wakutana, mwambie nina jambo na amshawishi.
Naam. Aha. Naam.
Unajua wewe sasa ni mmoja wale mashawishi, na unajua ile kiti ana occupy huko kwa rangi ya waziri, so angeita waziri ya rais aende amuone, amwambie mkubwa, Mambo fulani hapa naona si mzuri, ground hapa shida iko, na hii shida inatokana hivi, na tukitaka kutatua tunafaa.
Siku nzuri, naam.
Hiyo ndio unajua, ukitaka kushawishi rais mzuri na kumsaidia angefanya hivyo, lakini unaandika barua alafu unaenda unaitumana kwa media, alafu wakati joto linakuja unakuja kusema hapana, sikuandika.
Unaikataa.
Baadaye wakati umeona watu wameanza kusema oh, iko mzuri, nasema maneno, sasa unaanza kukubali.
Unaikubali.
Kwa hiyo sasa unajua ni unafiki na haikubaliwi.
Naam.
Sasa yeye kama aliona haelewani na hawezi ile kuuza ile ajenda ya BBI, kitu ambacho kama ni mtu muungwana angefanya ni kujiuzulu.
Naam.
Unaenda unaandika barua na unaambia rais ile ajenda ambayo wewe unajaribu kuuza na Mheshimiwa Raila, sisi hatukubaliani naye na naona itakuwa ngumu na ile conscience yangu hainikubalii.
Naam.
Kwa hivyo mimi naona njia rahisi ni ngatuke, ni kuachia nafasi utafute mtu mwingine.
Naam.
Wale masenators unajua pia wako na ile double speak, akina Mwaura rafiki yangu na wengine wanauza ile ajenda ya chama kinaitwa UDA na walichaguliwa na Jubilee.
Naam. Naam.
Sasa kama wewe uko kwa Jubilee na umechaguliwa na UDA na unaenda unauza sera ya UDA, basi ile kitu ambacho kinafuata ni unaondolewa kwa Jubilee. Sasa ukitaka uende ungoje UDA ikipata viti itakuteua.
Iko nominate.
Hivyo ndio chama ile Political Parties Act inasema hivyo.
Naam.
Sasa kama hao waliona kina Mzee Mwaura na wengine waliona ni vizuri kuuza ajenda ya UDA, basi wacha waende kwa UDA, wajenge UDA.
Naam.
Wakati utakapofika wakiteuliwa tena wataendelea kuuza sera za UDA, lakini hauwezi kuwa wewe uko katika Jubilee na unauza sera ya UDA. Unaona wamekuwa wanajaribu kusema oh, rais ako katika uhusiano na Jubilee na ODM, lakini ODM hawana mkataba na Jubilee.
Naam.
Ulishawahi sikia kwamba Raila ameweka mkataba na rais?
Haipo. Ni kwenye handshake tu.
Hawana ile cooperation agreement. Wale waliweka juzi ni Wiper na CCM na KANU, lakini hata ya Wiper iko na utata kwa ajili hauwezi kuwa kwa ndoa mara mbili. Hawajajiondoa katika NASA na hawezi kuwa kwa NASA na pia huko kwa Jubilee.
Manake alisema jana kwamba bado NASA ipo.
Sasa unajua kama hapo Kalonzo lazima atuambie wako namna gani. Hata CCM hiyo ya Mheshimiwa Ruto hauwezi kuwa kwa NASA na tena umeweka mkataba, una mkataba na NASA huku tena huko kwa Jubilee. Sasa wewe ni wa NASA ama wewe ni wa Jubilee?
Ningependa Martin turuke Ukambani pale. Tuongelee Kalonzo Musyoka na Muthama. Jana kidogo wapigane na washikane mangumi. We know Kalonzo kama mtu very cool. What is not happening in Ukambani?
Siasa, political temperatures zimeanza kupanda, na si Ukambani peke yake, ni kila mahali.
Naam. Naam.
Hata Kisii unakumbuka kulikuwa na vurugu pale Osoro na Arati.
Naam.
Magharibi huko unakumbuka siku ile DP alikuwa huko, akina Echesa walikuwa na akina Washiali na wale wengine wa ANC akina Savula walikuwa shida huko. So kila mahali unajua kampeni za 2022 zilianza mapema sana. Sasa zile political temperatures zilipanda na hata Ukambani zimepanda, na unaona wale wanaelewa lugha ya Ukambani walikuwa nasema Kalonzo alimwambia Muthama atakimbia kimbia tu, lakini atarudi tu kwake na atamrudishia hiyo bibi yake mwaka ujao. Sasa
That is so bad.
najua bibi yangu anaelewa hiyo lugha. Sasa alimwambia hebu nitafsiria, akanieleza huyu anamwambia bibi niko naye hapa nimekuja kumpatia kiti, lakini wakati utakapofika atakishashinda utarudi tu kuchukua.
Haki ya nani?
Sasa huyo akakasirika. Unajua kwanza alikasirika Kalonzo alichukua vipi bibi yake ambaye wamewachana akamweka kwa candidate wa Wiper.
Naam.
Unajua hii inamuuma sana.
Kweli.
Sasa alianza kujaribu kuamka pale, ukiangalia zile video, lakini ile mbunge wa Machakos Town ambaye ni Mheshimiwa Munyaka akamshikilia Muthama kuamka.
Naam. Akamshikilia. Ningependa tuingilie katika swala la jaji mkuu. Wale majaji wa Supreme Court hata mmoja hakutuma ombi la kutaka kuwa jaji mkuu. Na ni jambo ambalo linashangaza sana kwa sababu wao ndio wako na ukaribu sana kuweza kupata huu wadhifa wa jaji mkuu. Pengine unadhani kwamba wameogopa nini hao majaji wengine wanne?
Unajua kama wale wako kwa Supreme Court saa hii ni Deputy Chief Justice ambaye ni Acting Chief Justice Mheshimiwa Philomena Mwilu.
Naam.
Yeye unajua tayari ashapata kile kiti cha naibu, na pia ana ile maneno ya tribunal ambayo inamsumbua.
Naam.
Kumekuwa na madai DPP anapigana kwamba aondolewe. Kwa hivyo Yeye sidhani kama angeapply kwamba anataka kuwa Chief Justice, kwa ajili ni muhimu apigane na zile cases ambazo anapigana, ziko kotini, zingine ziko kwa DPP, zingine iko huyo anataka iende kwa tribunal.
Naam.
Sasa ana vita kubwa.
Naam.
Mwingine ni Smokin Wanjala, daktari.
Aha.
Smokin alitafuta Chief Justice wakati uliopita na akakuwa wa pili, lakini sidhani kama alikuwa na ile political backup. Na yeye ni msomi mzuri na ni jaji mzuri, lakini kutafuta kumanuva, na unajua hicho kiti ni cha kisiasa, ni cha kisheria ndio, lakini unahitaji pia ile backup ya political.
Naam. Naam. Political will yani.
Sasa yeye ni kama hajui, yeye anajua yeye ni msomi, aliweka application, akaenda interview akakuwa wa pili, so anaona kama nilitafuta na sikupata, wacha ikae.
Aha.
Mwingine ni Justice Njoki Ndung'u. Yeye miaka yake bado, unajua Njoki Ndung'u ako miaka kama 52, 53, rika yetu hii sasa.
Naam. Naam.
Na tayari kuna mama Chief Justice Deputy. Sasa kama kuna mama Deputy Chief Justice, hata huyo Professor Maria Patricia Mbote ambaye ni amekuwa dean huko university, itakuwa ngumu.
Naam.
Hawezi kuweka mama Chief Justice na mwingine deputy tayari ni mama.
Deputy. Naam.
So wale wa mama kina Justice Koome na Patricia Mbote sioni kama watafua dafu.
Naam. Aha.
Ukirudi pale mwingine kwa hawa ni sasa Justice Lenaola. Lenaola alikuwa anataka sana na ni one of the best judges saa hii nchini na anaheshimiwa sana, lakini yeye pia shida yake ni umri.
Naam.
Unajua yeye pia ni rika yetu, miaka 54.
Naam.
Sasa hawezi kuweka yeye Chief Justice ahudumie miaka 16. Unajua wanataka Chief Justice ambaye atasimamia uchaguzi mmoja mbili, ile Supreme Court.
Naam.
Unajua kura ya urais ina utata, na hata hii tunaona mahali vile iko moto, kuna uwezekano mkubwa sana wale ambao watapoteza wataenda mahakama kuu Supreme Court, na so hawataki Chief Justice ambaye uta preside over cases mbili tatu.
Bila shaka.
So ukiangalia yale majina ambayo yako pale, ila naona ana uzito sana ni Justice Ouko.
Aha.
Ni mzuri, lakini sioni kama yatapewa Chief Justice.
Naam.
Mi naona kama yeye ataenda kwa Supreme Court kwenda kuchukua ile nafasi ilikuwa ya Justice Ojwang.
Ningependa tumalizie.
Ule mwingine ambaye naona ana uzito kabisa ni Fred Ngatia, yule senior counsel.
Naam.
Unajua yeye amekuwa rais, wakili wa rais kwa ile petition ya 2013 na pia ya 2017, na yeye pia ndiye alikuwa chief agent wa Jubilee 2013.
Naam. Aha.
So na amekuwa kwa karibu na sana na rais, na yeye pia ni mtu anaelewa sheria.
Naam.
Unajua Ngatia amepigana kesi nyingi sana za kisheria na ana heshima zake katika sheria, hata ingawa anatoka katika jamii moja na rais, lakini yeye pia kisheria, kwa wale ambao wameapply saa hii, ni mtu ambaye anaheshimika sana, na zile cases nyingi ambazo amepigana unaweza kuzijua na unaweza kusema ni ipi.
Naam.
So naona hapo itakuwa rahisi yeye kuingia pale kuchukua ile nafasi ya Chief Justice, na ile Justice huko kama atafaulu, naona kama yeye anaweza pewa ile nafasi ya Supreme Court, ya kuwa Supreme Court judge.
Ana uwezo mkubwa. Naam. Naam.
Hapo ndio naona kama hiyo kitu inaelekea.
Andati, ningependa naam.
Hao wengine akina Moni Wekesa ni rafiki yangu, lakini hawana ile usheria sana, ile profesa ile uzito yake ya kisheria hajashinda zile kesi za uzito.
Hawezi. Naam.
Amekuwa mwalimu kwa muda mrefu, amekuwa huko KU na hana ile uzito. Unajua ile kuna ile tunaita peer respect, wale wenzako wanakuheshimu sana kwa zile kesi ambazo umepigana. Kidogo hajafika huko. Na wale wengine akina Murko, akina Murgor pengine apewe kwa Supreme Court, lakini unajua challenge ni bibi yake yako kwa Court of Appeal.
Lakini hawezi.
Sasa yeye unamweka kwa Supreme Court na mama ako kwa Court of Appeal, kidogo hapo kuna utata kiasi.
Aha. Inaweza kuwa family business. Ningependa tumalizie pale Mombasa kwamba sasa hivi magavana wanataka kuja pamoja waunde chama. Is it time for the Coast to lead this country ama hawatatoboa kama kaida yao?
Idadi za kuongoza kidogo haziko, lakini nafikiria, unajua Pwani imekuwa ngome sana ya ODM na Raila alikuwa anapata uungwaji mkono mwingi sana huko na alikuwa na ushawishi mkubwa, lakini baada ya kura ile ya 2013 kukakuwa na mushkili kwamba huenda Raila asigombee urais.
Naam. Naam.
Sasa wale Foot soldiers wake akina Aisha Jumwa na wale wengine hata kina Kingi wakaanza kuwa ni kama wanaanza kuegemea mrengo wa Tangatanga.
Naam.
Sasa baadaye kina Kingi walirudi wakasema hapana, hawako huko, lakini tayari hawajui kama Raila atagombea ama agombei.
Naam.
Na pili, ile swala la ile revenue share, Raila kidogo wakati alikuwa anaunga wale walikuwa waongezwe pesa na majimbo ya pwani yapoteze pesa, lilikuja likampiga kiasi, na pia hajaongelea ile maneno ya dry port, na pia katika ile uhusiano wake na rais hajaweza kusukuma sana lile suala la ardhi.
Naam.
Unajua maneno ya absentee landlords, maneno ya unajua Jubilee imekuwa inapeana hatimiliki, hawampeani mashamba, wanapeana hatimiliki.
Naam. Naam.
Lakini wapwani shida yao sio kukosa zile hatimiliki, wanataka ardhi. Sasa yeye katika ile uhusiano wake na rais hajaweza kusukuma ile ajenda ya pwani sana. So Ruto ameanza kupata zile inroads, akaingia huko na uliona kama Mvurya akamsaidia wakashinda kile kiti cha Msambweni.
Msambweni, naam.
Sasa kidogo imebidi hawa waanze kurudi katika meza kwa ajili wanaona kama wataenda kuendelea kukaa na Raila, kuuza ODM imekuwa ngumu kiasi, basi itamaanisha wakicheza watazikwa katika kaburi la sahau. Sasa ndio nafikiria wameonelea ni vizuri watengeneze chama chao ndio waende nacho kwa meza, hata kama watafanya kazi na Raila ama mwingine, watakuwa na chama chao, regional party ambayo wataweza kaa naye kwa meza na wanaweka yale maneno ambayo wanatarajia wafanyie kama wapwani na kama jamii.
Wanajipanga. Aha. Lakini wako kivyao.
Na nafikiria ni vizuri, unajua mnakuwa na chama ambacho kinaangalia maslahi yenu na mnakaa nacho katika meza na mnauliza maswali yenu.
Naam. Nimeshukuru sana Martin Andati kuongea nasi asubuhi ya leo katika Bunge la Maisha.
Sawa, shukrani Billy. Mungu awabariki.
Yaani ni masuala ambayo yanaibuka sasa hivi kwamba pwani pia inaweza kuwa ngumu kidogo kuweza kuchukua urais, lakini wakiwa na chama chao na coalition yao is a good bargaining power wakati ambao wameenda komeza, whether ni kwenye ODM, kwenye Jubilee ama UDA ama kile chama ambacho kitakuwa kina upeo mkubwa, basi watakuwa na masuala yao pia yataangaziwa. Imekuwa Bunge la Maisha asubuhi ya leo na imekuwa tamu.